Nyie mnakumbuka mimi na mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa kata, tulipoomba kura hapa Peramiho, mlituambia kero yenu kubwa nyingine ni nini? Ni soko la kisasa. Tulipomwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia, akasema kupitia mradi wa TASAF wananchi wa Peramiho wajengewe soko. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Na hivyo basi tumeona kwamba sasa tumepata mradi wa soko. Ninaomba tulitunze, na hili soko litamalizwa vizuri, litakuwa soko la kisasa litakalotoa huduma, litachangia mapato, litachangia ukuaji wa uchumi hapa Peramiho. Naomba soko hilo mlitunze vizuri, na ninaomba wanaosimamia soko hili, kamati, wahakikishe linaisha katika viwango vinavyotakiwa. Peramiho oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana Peramiho, ninaomba niwahakikishie tuko pamoja. Na leo nimekuja hapa kwa kofia hii ya waziri kukagua huu mradi. Hapa leo nimekuja kwa ajili ya TASAF na nimemaliza TASAF.
Halmashauri ya Wilaya Songea imepata nafasi ya kuibua miradi ya miundombinu ambayo ni mradi wa ujenzi wa soko na vyoo matundu 6 na ujenzi wa guba. Na mradi huu unatekelezwa katika kijiji cha Peramiho A mahali ambapo tupo sasa. Utekelezaji wa miradi ya miundombinu kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF hushirikisha jamii tangu hatua za uibuaji wa mradi hadi utekelezaji wake. Katika kuhakikisha mradi inakamilika, jamii hutoa mchango usiopungua 10% na TASAF hutoa 90% ya fedha yote ya utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa soko hili tunaloliona mbele yetu umeanza rasmi tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022. Hadi sasa utekelezaji wake umefikia 70%. Na mchango wa wananchi, yani nguvu za wananchi, hadi sasa ni sawa na shilingi 3,778,000 ambazo ni sawa na 2.2%. Na kazi zilizofanyika, yani walizofanya wananchi hawa, ni kuchimba msingi, kumwagilia maji ukuta, kuchota maji, kuchimba shimo la choo, na ujenzi unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 8 2022 kwa kadiri ya mpango wa utekelezaji wa mradi na mkataba uliosainiwa na fundi kiongozi. Aidha, 8.8% iliyobakia ambayo ni mchango wa jamii kwa katika ujenzi huu itaendelea kukamilishwa kwa kuwa Mheshimiwa Waziri, kazi katika mradi huu bado zinaendelea.
Kazi iendelee.